Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Bana nakuaje? Tuko mitaa Sinza katika ofisi za Jumikita. Tumekutana na katibu wa Jumikita ambaye pia ni mwanamitandao ya kijamii. Mimi naweza nikasema ni mwanaharakati kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu kuna vitu vikitokea sometimes huaga anapinga au huaga ananyoosha. Dada yetu Karima Story. By the way ni DJ. Karima Story, mambo vipi?
Poa za kwako.
Fresh?
Fresh kitambo.
Hivi mambo ya DJ ndo tumeacha kabisa.
Nimepumzika kama mwaka mmoja hivi. Nadhani kwa sababu tu media nayo inatuendesha.
Yeah, okay.
Yeah.
Kwa tutarudi tena.
Tutarudi tena official.
Okay. Tutarudi kwa kufanya sisi wenyewe au tutaanza kufanya kazi sehemu nyingine, labda tutaajiriwa na nini, au tutaanzisha sasa kama madj ambao tunaona wanafanya kazi wao kama wao solo.
Mimi mtu akifikia bajeti yangu ambayo naitaka, ataniajiri.
Before ilikuwa kama bei gani?
Nilikuwa nalipwa kama 1,500,000 kwa mwezi.
Sasa hivi itapanda.
Itapanda kwa sababu miaka imeshasogea.
Itafika 5 hivi.
Hapana, tano haiwezi kufika jamani. Mimi sio slay queen wa kuongeza masifuri. At least yani itafika hata kwenye 2,000,000 kwa mwezi fresh.
Yeah, okay. Sawa, by the way ni katibu wa Jumikita, jumuiya wa wanahabari wa mitandaoni.
Ndio.
Na hisi labda wengine pia wafahamu, uambie labda majukumu yako Jumikita ni yapi?
Jamani, majukumu ya kwangu mimi kama katibu jamani. Sina matukio katibu wangu mimi. Mimi hapa ni katibu wa Jumikita na pia mwenyekiti wangu ni Shabani. Huwa tumeungana kama waandishi wa habari wa mitandao ya kijamii ndio ambayo imezalisha Jumikita. Kwa hiyo tunahitaji support ya watu tofauti tofauti ili tuweze kusogea kama tasnia yetu ya waandishi wa habari.
Yeah, okay. So far mpaka sasa hivi labda nini ambacho unahisi kimefanikiwa na malengo ni yapi ya Jumikita?
Tumeshafanikiwa kwa kiasi kikubwa sana kwa sababu TCRA, cha kwanza tulikuwa tunataka kutambulika kama TCRA. Unajua TCRA sisi ni walezi wetu, wameshatutambua. At least kuna yale vikwazo ambavyo tulikuwa tunavipata kama waandishi. Unakumbuka mimi nimeanzisha media lakini ulikuwa ukiniambia kuhusu kwenda TCRA nilikuwa siendi, lakini sasa hivi pamekuwa kama nyumbani. Yeah. Kwa hiyo hiyo ni lengo moja ambalo naona kama tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana, pia kukutana kama waandishi. Unajua tulikuwa tunakutana kwenye press tumeachana, lakini sasa hivi mtu akijisikia muda wote anakuja Jumikita Sinza hapa, tunapiga story, tunaonana kila siku, inajenga. Unajua ili mjenge kitu kizuri lazima muwe pamoja. Hamwezi kila mmoja anakaa kivyake alafu mkasema eti tunataka tujenge tasnia.
Yeah.
Hapana.
Sawa, tukupongeze kwa hilo, lakini pia wewe ni kama tunafahamu ni mtu wa mitandaoni, na likitokea jambo basi linahusiana na mitandaoni waga tunakugusa kidogo.
Ndio.
Dada yetu vipi yule unazungumziaje? So far mpaka sasa hivi kuna habari kama mbili tatu hivi zinaendelea za moto sana. Ya kwanza ni kuhusiana na wasanii wale wa Konde Gang, Killy pamoja na Cheed ambao jana uongozi wa Konde Gang umetangaza umeachana nao baada ya kufanya kazi. I think walisainiwa mwezi wa 4 2020 mpaka sasa ni kama miaka miwili hivi.
Miaka miwili.
Yes, wameondoka jana, na statement kutoka rasmi kwamba hatufanyi kazi nao na yoyote atakayetaka kufanya nao kazi afanye. Hilo la kwanza. La pili, swala la Mwijaku pamoja na bibie Kajala na mtoto wake Paula ambaye pia Harmonize yupo pia. Na jana tumeona pia ameenda huko ustawi wa jamii na nini. Hem, tuanzie kwenye swala la Killy na Cheed kwanza.
Okay, kuanzia kwa Killy na Cheed, mimi nakumbuka mwanzo kabisa wakati wanasainiwa wale watoto, watu wengi waliongea mengi. Kwa hiyo nilivyoona tu Harmonize amekubali kuachana, nikakubali yale maneno kwamba Harmonize amemshindwa Killy na Cheed. Kwa sababu watu walisema kwamba Harmonize amekurupuka kuwasaini wale watu. Na ni kweli imedhihirika juzi kwamba Harmonize amekurupuka kuwasaini. Kwa sababu tayari ameshawaachia, kwa sababu hawajafanya maendeleo yoyote wakiwa pale. Wametoa tu ngoma ambazo yani hajasimama kama msanii ambaye ameweza kufanya show mwenyewe. Killy wala Cheed hawawezi kufanya show wenyewe, na uone hata wakiitwa itwa kwenye show. Unajua kama Kusa yuko mwenyewe lakini anaitwa, Jay Melody yuko mwenyewe anatoa hit song anaitwa, lakini kwa Cheed na Killy imekuwa ngumu. Hiyo ni kwa sababu pia Harmonize alikuwa anajitafuta. Kwa hiyo alikuwa anafanya kurupushani nyingi kwa sababu wabongo wanapenda matukio. Sasa amejivuruga vuruga matukio mengi mawili matatu, akajikuta amewasaini wale watoto alafu hawajapata upepo mzuri. Na nampongeza kwa Anjella na Ibra, amefanikiwa. Anjella na Ibra wanaweza kusimama kwenye show wenyewe na pia wanatoa hit song za kwao wenyewe. Ili swala limenifanya kwamba nione kwa Cheed na Killy, limenifanya nione kwamba Harmonize kwa nini amefanya kitu kama hichi. Unajua Umewasaini kwa mbwembwe, umewapa macrown, hatuoni zile crown. Tunaona kabisa mbona anaingia kwenye ule mkumbo ambao watu wanasema wasanii wana fake sana maisha. Kwa hiyo iliniumiza sana kama shabiki wake, na sijakaa nikapata kwa undani zaidi kwa sababu ndo tukio limetoka juzi. Sijapata kwa undani kwa nini ameamua kuachia. Yaani ni sababu ipi imempelekea akaamua kuachia, labda hana nyota nao au vipi. Kwa hiyo najaribu kuendelea kufuatilia hili swala.
Okay. Kwa haraka haraka ukiangalia, kwa sababu walitoka kwa Alikiba Kings Music wakaenda Konde Gang, watu wakazungumza mengi sana, na sasa hivi wameondoka, hatujui wanaelekea wapi. Ukiangalia unahisi wao walikurupuka au labda Harmonize alifanyia hivi kwa ajili ya kutake attention?
Harmonize alifanya kwa ajili ya attention, lakini hao watoto walikurupuka kwa sababu walikuwa wanatafuta sehemu yoyote ya kujishika. Unajua King Music kwa Kiba kuna tatizo moja kwamba msanii akiwa King Music unaenda maisha yale ya Alikiba. Hakuna kama kwa Diamond sijui amefanya tukio hili, amefanya tukio hili, amefanya tukio hili. Kama kwa Harmonize unaona watu wanafanya matukio matukio. Ukiwa kwa Kiba bwana, wewe subiri utoe ngoma, na ukitoa ngoma moja video inakuja baada ya miezi mitatu. Kwa hiyo unakuwa kama Tom Flavour. Unamwona Tom Flavour anaenda katoa ngoma leo akakaa miezi mitatu akaja akatoa video. Yaani kitu watu washakichoka, huwezi kumwambia eti nenda katazame video yangu YouTube. Ni hivyo hivyo kwa Alikiba. Unajua Alikiba ametoa album, ametoa ngoma, ametoa video baadhi, lakini video zimechelewa mpaka sasa hivi watu hawana motisha. Video unaangalia video ya Niteke haijaenda sana kwa sababu wimbo ulikuwa mkali alafu video imechelewa, imekata miezi mitatu. Kwa hiyo wale watoto walikuwa wanataka sehemu ya shamra shamra, ndio maana wakaondoka tu na ule mkumbo. Wakajua kwa Harmonize tunaenda kutoboa kwa ajili ya upinzani ulioko hapa kati ya Harmonize kutoka WCB na WCB yenyewe. Kwa hiyo wakaona huku tumeenda sehemu sahihi. Kumbe hivi vitu bwana vinaenda kwa nyota. Kama hamjaendana nyota lazima tu mtabuma. Ndio maana kaona kaamua kuachia. Alafu Cheed na Killy wanahitaji ushauri wa karibu sana. Mziki bila hela kutoboa ni ngumu. Na nimeona wameandika kwamba sasa hivi wanajitegemea wenyewe kila mmoja. Kama kuna mtu anahitaji kuwekeza hela awekeze. Sasa mimi naombea tu mazuri kwa sababu mziki ukihangaika hangaika unaweza ukapoteza dira kabisa ukaamua tu kufanya biashara nyingine. Wamwangalie sasa hivi Baraka Da Prince. Anahangaika sana.
Ukiangalia wao kuondoka kwenda huko, kuondoka kwa Harmonize, unahisi Harmonize kawashindwa au wao wameshindwa kufanya kazi na Harmonize?
Wao hawajashindwa kufanya kazi na Harmonize. Harmonize ndo kawashindwa wale watoto. Kaamua kuachia.
Kashindwa kufanya labda kazi mbovu.
Yaani amekaa nao lakini hajaona yani unajua msanii ukiwa chini ya lebo ukibustiwa na wewe uji ile, yani wamekosa ile, kama Ibra akipostiwa tu unaona anatoa ngoma kali, anasapotiwa. Unajua Harmonize msanii wake akitoa ngoma anapost Insta story tu kwamba Ibra katoa Rara, Ibra katoa Jipinde, inaenda yenyewe kwa sababu ngoma ni kali. Sasa kwa Killy na Cheed wamekosa hivyo vitu. Amejitahidi kuimba naye, amejitahidi kuimba nao lakini ngoma ilikuwa kali, lakini kama anaona anatumia nguvu nyingi sana ndio maana akaamua kuacha. Na lebo ni imeenda na sasa hivi nasimama na wasanii wawili tu. Sijajua kama anaongeza watu wengine. Kama akiongeza watu wengine ina maana wale watoto wameona ana nyota nao kama kuachia. Lakini kama hatoingiza mtu ina maana Harmonize pesa imekuwa tatizo.
Okay. Sawa. Before, wakati anatangaza na achana na tarehe, kwa sababu alitoa ujumbe before kama siku 10 zimepita kwamba tarehe 10 nitatimiza miaka 4, lakini pia kuna wasanii wamegraduate kuendelea kufanya kazi Konde Gang, lakini kuna wasanii wawili wataondoka.
Before. Yeah.
Lakini pia na aliahidi ataongeza wasanii wengine wawili kama sikosei. Wewe unavyomwangalia Harmonize, the way anavyofanya promotion ya wasanii wao, kupromote nyimbo zao na vitu kama hivyo, wanaongezeka wengine wawili kwa ahadi yake kwamba wataongeza wasanii wawili, timisi watakuwa wasanii watano pamoja na yeye. Na kama hawa labda akawashindwa, ni njia gani wewe unahisi labda itumike sahihi kwa Harmonize ili kuweza kufanya wasanii waweze kucompete na wasanii wengine? Unaona kama Zuchu labda, mfano mdogo tu, Zuchu anavyopromotiwa na boss wake na vitu kama hivyo. Alitambulishwa siku moja na Ibra pamoja na Tommy Flavour, lakini ukiangalia amepiga hatua kubwa sana. Kutokana na nini? Boss wake pia anawapiga promo sana. Nini afanye Harmonize kuweza kucompete na wasanii au na label kama WCB?
Ili kwa Harmonize ili wasanii wake waweze kufanikiwa anahitajika aekeze. Unajua kuna kuwa na msanii afu kuna kumsimamia, Kuna kuimba nyimbo nzuri, msanii awe anaweza kutunga nyimbo nzuri akaimba, alafu kuna kumwekeza nguvu. Unajua Harmonize alikurupuka kama nilivyosema hapo mwanzo, alikurupuka kwa sign. Yeye mwenyewe bado hajajitengenezea ile trust kwa mashabiki kwamba mimi naweza kusimama mwenyewe, akaamua tena kuongeza kubeba vijana wengine. Ana vijana wanne kwenye lebo, yeye mwenyewe ndo ametoka WCB anajitafuta kabisa, yani anatakiwa asimame kwamba wazee wa Tanzania, mimi naweza kusimama bila Diamond. Kwa hiyo ile ilikuwa ngumu sana kwa yeye kubeba na wasanii wengine kwenda nao. Lazima tu wawili, watatu wangeweza kudondoka.
Sawa.